Kwa sababu zote hizi, ninaamini na ninapenda kuamini kwamba ninyi wanachama wenzangu mnaamini kuwa nina sifa za kutosha za kugombea nafasi ya juu kabisa ya uongozi katika chama chetu, yaani nafasi ya mwenyekiti wa chama taifa, kama sifa hizo zilivyoainishwa katika ibara ya 10.2 ya katiba ya chama chetu. Aidha, ninapenda kuwajulisheni rasmi kwamba nimeshawasilisha taarifa rasmi kwa katibu mkuu wa chama chetu ya kuondoa kusudio langu la kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti kwa upande wa Tanganyika nililowasilisha tarehe 6 Agosti 2024. Badala yake, sasa nimewasilisha kwa katibu mkuu kusudio rasmi la kugombea nafasi ya mwenyekiti wa chama taifa katika uchaguzi mkuu ujao. Maridhiano yameshindikana. Sasa tunahitaji kurudi kwenye hoja za msingi. Katiba mpya ya kidemokrasia, mfumo mpya wa uchaguzi wenye tume huru na sheria bora za uchaguzi, haki kwa watu wote. Kama ambavyo kamati kuu yetu imeelekeza, kauli mbiu yetu kuanzia sasa inatakiwa kuwa no reform, no election. Bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Ili kutekeleza msimamo huu mpya kwa ufanisi, ni lazima tuinue ari ya mapambano ya wanachama, viongozi na wafuasi wetu na ya wananchi kwa ujumla wao. Hili litakuwa jukumu la kwanza la uongozi mpya wa chama chetu. Ndugu zangu na wanachama wenzangu, mahali ambapo Samia Suluhu Hassan ameifikisha nchi yetu na jukumu la kupigania hoja za msingi nilizozitaja, kunahitaji aina mpya ya uongozi na mbinu mpya za mapambano. Kwa bahati nzuri, katiba yetu ya chama imetupatia mwongozo wa aina ya uongozi unaohitajika katika hatua hii ya sasa ya mapambano ya kidemokrasia. Kwa mujibu wa katiba yetu, hatua hii ya sasa inahitaji kiongozi mwenye historia ya uadilifu na kukubalika na jamii. Narudia tena maneno ya katiba yetu. Hatua hii ya sasa inahitaji kiongozi mwenye historia ya uadilifu na kukubalika na jamii. Ninapenda kuamini kwamba historia ya uadilifu wangu na kukubalika kwangu na jamii ya Watanzania inajulikana wazi na Watanzania walio wengi. Aidha, hatua hii ya mapambano ya kidemokrasia inahitaji kiongozi aliyeonyesha kwa maneno ya katiba yetu, kwa tabia na mwenendo, uzalendo wa kupenda na kutetea nchi yake, na aliyethibitisha kuwa na msimamo wa kuaminika. Narudia, hayo ni maneno ya katiba yetu. Kiongozi aliyeonyesha kwa tabia na mwenendo uzalendo wa kupenda na kutetea nchi yake na aliyethibitisha kuwa na msimamo wa kuaminika. Hapa pia ninaamini kwamba uzalendo wangu na msimamo wangu umepimwa na kuthibitishwa katika mapito na majaribu mengi ambayo nimepitishwa katika takriban miongo mitatu ya maisha yangu ya utetezi wa haki za wananchi wetu na rasilimali za nchi yetu. Kwa sababu hizo, ndugu zangu na wanachama wenzangu, ninapenda kuamini kwamba baada ya zaidi ya miaka 20 katika utumishi wa chama na wa nchi yetu katika dhamana kubwa za uongozi, mimi nina sifa hizo mahususi na nyingine zilizotajwa katika katiba yetu ya chama. Ninapenda kuamini kwamba kwa sifa na sababu hizi, Nina nafasi nzuri zaidi ya kuongoza mapambano ya kidemokrasia kwa ufanisi mkubwa endapo ninyi wanachama wenzangu mtanipatia dhamana ya kuwa mwenyekiti wa taifa wa chama chetu.